Kufumbuliwa kwa macho ya rohoni. Kufumbuliwa kwa macho ya rohoni. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 hadi mstari wa 17. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 hadi mstari wa 17. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli. Akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari yameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Sema amen. Sema amen. Kufumbuliwa kwa macho ya rohoni. Kufumbuliwa kwa macho ya rohoni. Kabla sijawaita please, mwisho wa ujumbe huu tutakuwa na maombi ya watu wafuatao. Tutawaombea watu wafuatao. Kwanza tutakwenda kuomba na mtu yeyote ambaye alikuwa na uwezo wa kuona katika roho, lakini ule uwezo wa kuona katika roho haupo tena. Alikuwa anaweza akaona jambo baya, alikuwa anaweza akaona maono, amekaa tu, amekaa ama yuko anaomba, anashangaa macho yake amefumbuliwa, anaanza kuona picha, anaanza kuliona tukio, ama ni tukio baya ama ni tukio jema. Kuna watu wa namna hiyo ambao waliwahi kuwa na neema hiyo ya kuona, lakini baadaye macho yao yakafumbwa, hawawezi kuona tena. Ule uwezo wa kuona Katika ulimwengu wa roho ule uwezo umekwisha. Leo hii Mungu anakwenda kukufungua tena, macho yako ya ndani yataona maono. Sema amen. Sema amen. Kwa kama unajua uko hivyo, unajua uko hivyo kwamba nilikuwa ni mtu ninaona, nikiwa kwenye maombi naona. Kuona maono tofauti na kuota ndoto. Kuona maono, unaona macho yako hivi, ni kama unaona yanageuzwa tu, si kwamba amelala usingizi, yanageuzwa, alafu unaanza kuona katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaona hata kama ni mchawi anakuja, hata kama ni adui anakuja, unamuona. Haleluya. Bwana Yesu nasifiwe sana. Uliwahi kuwa na neema hiyo, lakini neema hiyo haipo, macho yako yamefumbwa. Mchana wa leo Bwana atakwenda kuyafumbua macho yako tena. Sema amen. Haleluya. Lakini pia tutakwenda kuwaombea watu ambao wako wana sita sita, wanashindwa kufanya maamuzi, wanashindwa kufanya maamuzi kwa sababu wana mashaka juu ya maamuzi wanaotaka kuyafanya. Haleluya. Kuna hatua mtu anataka kuchukua, lakini hatua hiyo anamuomba Mungu kwamba Mungu, naomba unielekeze. Naomba unielekeze, maamuzi haya ninayoyafanya yatakuwa sahihi. Mungu anachofanya huwa anakufumbua macho, unaona. Kwa unaamua kufanya maamuzi. Na kuna mtu ambaye alifanya maamuzi fulani, na alipofanya hayo maamuzi yuko ana mashaka sasa. Yaani anawaza juu ya uamuzi aliyouchukua. Sasa kabla hujachukua hatua ya kutekeleza yale maamuzi uliyoyachukua, lakini una mashaka, unahitaji Mungu akutoe katika hayo mashaka, akuonyeshe wazi wazi. Sema amen. Kuna watu wako na sita, hawana amani, hawana furaha, hajui kama ameamua sawa sawa. Na Mungu hapendi kuona tufanye maamuzi yanayoweza kutugharimu baadaye. Kuna watu wengi walifanya maamuzi ambayo maamuzi hayo ama hawakuona katika roho ama waliona katika roho, lakini walipuuza, wakaamua kufata macho ya nyama kila ambacho yanaona. Macho ya nyama anachokiona ni tofauti na macho ya rohoni yanavyoona. Sema amen. Tuko pamoja? Kwa kama kuna mtu uko na sita, unaona amani, unawaza nitafanyaje au hujajua nitaamuaje, basi tutakwenda kuomba na wewe ili ya kwamba Mungu atakuonyesha waziwazi ili maamuzi utakayoyafanya yawe ni maamuzi yaliyo sahihi, na kama ulifanya maamuzi yoyote basi na utakuja kugundua ulikosea, basi utafuata kila ambacho Mungu atakuonyesha. Ni kwa habari ya mtu fulani, ni kwa habari ya kazi, ni kwa habari ya biashara, ni kwa habari ya huduma. Mungu atakuonyesha ili kwamba usije ukajikuta umeingia chaka. Sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini kundi la tatu tutakwenda kuomba na watu ambao hawana uwezo kabisa wa kuona. Yaani swala kuona maono, yeye anasikiaga tu. Anaona kama ni hadithi, ni kama vitu havipo. Mtu anasikia anasimulia, anasema nikiwa nimekaa nikamwona mtu anakuja, nikamwona mtu anakuja mbele yangu, ama mweupe, kama ni mweupe, kama ni malaika anakuja, kama ni Mungu anakuja, utamuona. Macho ya nyama, macho ya rohoni yatakupa kumuona. Kwa hiyo unasikia niliona malaika. Kuna mtu anasema kama hakuna uwezekano wa kuona malaika. Macho yako ya rohoni yakifunguliwa, una uwezo wa kumuona malaika hivi hivi. Hivi hivi umekodoa macho hivi hivi, lakini yale macho ya nyama yanafumbwa, alafu macho ya rohoni yanafunguliwa, unaanza kuona wazi wazi. Sema amen kwa jina la Yesu. Kwa kama kuna mtu ambaye ametamani sana, anaota tu ndoto, lakini anasema sijawahi kuona maono, sijawahi kuona picha, sijawahi kuona, nasikiaga tu mtu anasema nilimwona mchawi, mchawi anakuja.
Anamuonaje mchawi? Ndio maana wachawi wanasema walokole ni wachawi kuliko wao, kwa sababu tunawaona kwa macho ya rohoni. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo nitawaita watu wa namna hiyo na tutakwenda tutawaombea. Haleluya. Kufumbuliwa macho ni kupewa uwezo wa kuona. Kufumbuliwa macho ni kupewa uwezo wa kuona. Kwa tunaposema kufumbuliwa macho ya rohoni ni kupewa uwezo wa kuona vitu vilivyopo katika ulimwengu wa roho. Hello? Tunaposema kufumbuliwa kwa macho ya rohoni au macho ya ndani ni kupewa uwezo wa kuona vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa mwili ni huu unaoonekana, lakini kuna ulimwengu wa kiroho usioonekana. Haleluya. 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 Na kuwa na macho ya rohoni, kama ambavyo kila mtu ana macho ya nyama kama haya, vivyo hivyo kila mtu ana macho ya rohoni. Kila mtu ana macho ya rohoni, ana macho ya ndani. Kinachoweza kutokea ni yale macho ya ndani yanafumbwa. Kwa mtu anaposhindwa kuona vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho, si kwamba hana macho ya rohoni. Macho ya rohoni anayo, isipokuwa yamefumbwa. Ndio maana Elisha anamwambia Mungu, anamwambia naomba Bwana mfumbue macho, sio mpe macho. Anamwambia mfumbue macho Gehazi apate kuona yale majeshi yaliyotuzunguka yalivyokuwa mengi kuliko majeshi ya adui. Mfumbue macho. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa unaweza ukawa na macho ya maana una macho ya rohoni lakini hauoni. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, nasema, e mwanadamu, watu hawa wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. Si kwamba hawana macho, si kwamba hawana masikio, sio kwamba hauna masikio. Kuna vitu vya rohoni, kumsikia Mungu hatutamsikia kwa masikio haya ya nyama. Masikio ya nyama atasikia, lakini yako masikio ya ndani ambayo kila mtu anapaswa ana masikio ya ndani. Kwa hapa Mungu anasema watu hawa wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Kwa kama unashindwa kuona kwenye ulimwengu wa roho, manake si kwamba hauna macho, ila macho yako yamefumbwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa tunapozungumza kufumbuliwa, manake ni kupewa uwezo wa kuona vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho. Na ni muhimu sana kudai, kumwomba Mungu kwamba Mungu akupe uwezo wa kuona vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unashindwa kuona kwenye ulimwengu wa roho, unashangaa tu vitu vimetokea, Hakuna unachokiona, maana yake una macho lakini hauoni. Kwa ni wajibu wa kila mtu kuona kwamba anadai, anamwambia Mungu, nataka nione. Kwa nini? Mafanikio yetu sisi tuliookoka yanategemea uwezo wetu wa kuona katika ulimwengu wa roho. Kile tunachokiona ndicho tunachokwenda kukipokea. Mungu hatakupa kitu ambacho haukioni kwa macho ya roho. Na ndio maana adui anashughulika, amepambana na Wakristo wengi, walokole wengi ni vipofu kwa macho ya ndani, hawaoni. Na watu wengi wamejikuta wameingia kwenye uharibifu, wameingia kwenye majuto, wameingia kwenye hatari. Leo wanajuta. Wanajuta kwa nini? Macho yao ya rohoni yalifumbwa. Hello? Na wengine hata walipoambiwa, walipofunuliwa, walipofumbuliwa macho yao ya rohoni, anaona hatari, lakini mtu akapuuza. Alipuuza kwa nini? Alidanganywa na macho ya nyama. Macho ya nyama shetani anayatumia kuwadanganya watu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Sasa kama mtu ulifanya hivyo, ulikosea, ulidanganyika, au haukuona katika ulimwengu wa roho, ama uliona ulipuuza, na leo ukafanyia kazi, leo upo kwenye majuto, unasema ningejua, ningejua ile picha niliyoiona, lile tukio nililoona, nililoliona kwa macho ya rohoni, ningejua, ningesikiliza kile ambacho macho yangu ya rohoni yalitazama. Lakini kwa kuwa imeshatokea hivyo na ulishafanya maamuzi, basi vumilia hata mwana wa Adamu ajapo. Haleluya. Haleluya. Na kama kuna jambo unaweza ukasema nilikosea kufanya maamuzi, na unasema hili linawezekana, nikalisitisha, nikaliacha, unagundua ulikosea, basi ni vizuri ukasitisha pote mbali gharama utakayoingia, lakini ukasema hili linawezekana, nikasitisha, nikaliacha. Niliingia kwenye biashara hii sikuona vizuri, niliingia kwenye kazi hii sikuona vizuri, naweza nikasitisha. Najua nitagharimika, nitaingia gharama, lakini baada ya hapo nitasubiri macho ya rohoni yatakapoona tena. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa usipoona kitu katika roho, ukinyimwa uwezo wa kuona katika roho, huwezi kupokea. Ukipoteza uwezo wa kuona ndoa, haoni ndoa, haoni mafanikio, hakuna chochote unachokiona. Usitegemee usichokiona kwamba utakuja kukipokea, ni mpaka uone. Mungu anamtokea Ibrahimu. Ibrahimu wakati Lutu amefanya maamuzi, amechagua mahali palipofaa kwa macho yake ya nyama. Ibrahimu wakati ameinama chini, anawaza anafanyaje? Anamwona Lutu ameamua kwa macho ya nyama, anawaza mimi nafanyaje? Ndipo Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia, inua macho yako utazame. Ibrahimu alipoinua macho yake baada ya Mungu kumwambia, alipomwambia inua macho yako utazame, Ibrahimu akaliona bonde zuri. Macho ya nyama yanaona, macho ya nyama yanaona, lakini macho ya rohoni yaliona bonde zuri. Ila macho ya nyama yaliona bonde alikuwa zuri, ila macho ya rohoni alipoinua akaona bonde zuri mashariki mpaka mbali. Mungu akamwambia Ibrahimu akasema, Pale ambapo macho yako yameona, pale ambapo upeo wa macho yako umefika, ile nchi unayoiona, nchi hiyo nimekupa. Huwezi ukapewa kitu ambacho haujakiona, lazima ukione. Halo? Halo? Na ndio maana kuna watu wengi hatupokei. Hatupokei kwa sababu macho yetu ya rohoni yamefumbwa, hatuoni. Usipokiona kitu hautakipokea mpaka ukione. Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu, kuwapa watoto, kumpa watoto wengi, akamwambia inua macho yako tena. Ibrahimu, ndio maana miongoni mwa vitu tunapaswa kujifunza kwa Ibrahimu, Ibrahimu alijua sana kusikiliza Mungu anavyomwelekeza. Haleluya. Haleluya. Anamwambia angalia angani, angalia nyota, zihesabu hizo nyota. Ibrahimu alipoinua macho yake akaangalia angani, alipoziangalia zile nyota akajaribu kuzihesabu. Mungu akamwambia hizo nyota ambazo umeshindwa kuzihesabu ndivyo ambavyo nitakupa uzao, utakuwa na watoto wengi ambao hautajua hesabu yao. Ni baada ya kuona. Mungu akupe uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kufumbuliwa macho ni kupokea uwezo wa kuona vile Mungu anavyoona. Ni kupokea uwezo wa kuona vile Mungu anavyoona. Ukiwa na uwezo wa kuona vile Mungu anavyoona, manake macho yako yamefumbuliwa, unaona. Haleluya. Haleluya. Na macho ya nyama hayaoni kama Mungu anavyoona. Macho ya nyama yanaona tofauti na macho ya rohoni yanavyoona. Mungu akamwambia Samueli, wakati Samueli amekwenda kwenye nyumba ya Yese, amekwenda kwenye nyumba ya Yese, amekwenda kumwangalia, kumtafuta Masihi ili ampake mafuta. Samueli alipofika pale akamwambia mzee Yese, akamwambia Yese, niletee watoto wako wote, maana kuna Masihi, kuna mtu anakwenda kuwa mfalme hapa. Yese akawaleta watoto wake kuanzia mkubwa mpaka mdogo. Wale watoto wa Yese walipoanza kupita mbele ya Samueli, Samueli ana kichupa chake cha mafuta. Walipoanza kupita mbele ya Samueli, alipoanza kupita yule mkubwa anaitwa Shama, alipopita Samueli akasema, akajisemea moyoni, akasema hakika huyu ndiye Masihi. Akachukua chupa, anataka amtie mafuta kwamba huyu ndiye Masihi, huyu ndiye ambaye Mungu amemchagua. Lakini Mungu akamwambia Samueli, stop, usimtie mafuta huyo, sijamchagua. Haleluya, haleluya. Usimtie mafuta huyo, sijamchagua. Maana mimi, akasema, maana mimi ninaangalia, siangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Mwanadamu anaangalia kwa nje, mwanadamu anaangalia sura, lakini mimi naangalia ndani ya moyo wa mtu. Mtu ambaye ana uwezo wa kuona ndani, anaweza kuona vitu vya ndani, maanake huyo anaona kama Mungu anavyoona. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kwa macho ya nyama na ndio ambayo yanayotudanganya tulio wengi. Macho ya nyama yamewapoteza watu wengi. Wanatumia macho ya nyama kufanya maamuzi, lakini macho ya rohoni sivyo yanavyoona. Kwa mtu ambaye Anaona kwa macho ya rohoni, maanake huyo anaona kama Mungu anavyoona. Sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na watu wengi wameingia kwenye hasara kwa sababu hawatazami kama Mungu anavyotazama. Na ndio maana watu ni waoga leo. Ndio maana watu wengi leo ni waoga, kwa sababu wakati Mungu anaona kuna ushindi, lakini macho ya nyama yanaliona tatizo. Yanaliona tatizo. Na watu wanaogopa kwa sababu kinachofanya waogope ni macho ya nyama yanapoona, yanaona tatizo. Haleluya. Haleluya. Kilichomfanya Gehazi tuliyemsoma aogope yale majeshi ya jeshi la Shamu, kilichomfanya aogope Gehazi ni macho ya nyama. Aliona jeshi la Shamu limewazunguka, akalia akasema, ole wangu bwana wangu, ole wetu, tunafanyaje? Tumezingirwa na majeshi ya Shamu. Elisha akiwa yuko ndani, yupo katika roho, yuko anaomba, hakubabaika. Haleluya. Kwa nini? Yeye hakujali kuyaona majeshi ya Shamu. Akiwa rohoni, akiwa kwenye maombi, akiwa ngomeni anaomba, macho yake ya rohoni yakaona majeshi ya Bwana yamewazunguka, wapo katikati. Elisha akamwambia Gehazi, Gehazi usiogope. Haleluya. Haleluya. Mtu wa rohoni anayeona katika roho, anaona kuna ushindi, analiona tatizo. Macho ya nyama yanaona tatizo, lakini macho ya ndani yanamwona Yesu. Halo. Halo. Kilichomponza Petro, wakati Petro amwambia Yesu, Yesu Bwana, kama ni wewe niamuru nije kwako nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Akaanza kutembea. Petro akashuka kwenye chombo akaanza kutembea juu ya maji. Kilichomfanya Petro atembee juu ya maji ni kwa sababu alikuwa anamuona Yesu. Haleluya. Hajaona mawimbi. Mawimbi yalipokuja, dhoruba ilipokuja, Petro akahamisha macho yake kwa Yesu, akaanza kuliona tatizo. Ndio chanzo cha Petro kuanza kuzama. Ukipoteza uwezo wa kumwona Yesu, ukaanza kuliona tatizo kuwa ni kubwa kuliko uwezo wa Mungu, manake umefumba macho yako, unaanza kuliona tatizo, umepoteza uwezo wa kumwona Yesu ambaye analiona tatizo kuwa ni kitu kidogo sana. Ndio maana Petro akazama. Kilichofanya azame ni kwa sababu aliliona tatizo, hakumwona Yesu. Mtu akiwa na uwezo wa kuona kwa macho ya ndani hataogopa. Anaweza katishwa, anaweza katishwa, lakini kama anaona kwenye macho ya roho, kwa macho ya ndani, hataogopa chochote. Wakati watu wanaliona tatizo, wewe unaona ushindi. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Kupewa, kufumbuliwa macho ni kupewa uwezo wa kuona mbali. Unaona mbali. Halo? Halo? Ukiona watu wamefika mbali, hawajafika mbali kwa sababu tu imetokea. Kilichomfanya mtu afike mbali, afike juu, afike kwenye hatima yake bora, kilichomfanya afike mbali ni kwa sababu alianza kuona mbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Akiwa ni mtu maskini, akiwa ni mtu hana kitu, macho ya nyama yanamuonyesha yuko chini. Macho ya nyama yanamwambia wewe ni maskini, yanamuonyesha maskini, lakini macho ya ndani, haleluya, macho ya ndani yanaona utajiri ulioko mbali, yanaona mafanikio yaliyoko mbali, yanaona huduma kubwa iliyoko mbali. Haijalishi leo nafanya huduma kwa kiwango cha chini, haijalishi leo naonekana mtu duni, haijalishi leo watu wananidharau, lakini watu wanidharau, ila macho yangu ya ndani yanaona heshima iliyoko mbele, yanaona ukubwa ulioko mbele, yanaona mafanikio yaliyoko mbele, yanaona mbali. Haleluya, haleluya, haleluya. Sina watoto leo, tumbo langu ni tasa, lakini macho ya nyama yanamwambia wewe ni tasa. Aliye na macho ya rohoni aliangalia tumbo lake ni tasa, anasema pamoja kwamba mimi sina watoto leo, tumbo langu limefungwa, lakini naona wako watoto wengi mbele, lakini naona wako mapacha wengi mbele. Acha leo sina watoto, acha leo sina kitu, naonekana wa kawaida, lakini namuona, nawaona watoto wako mbele, naona utajiri uko mbele, naona kuinuliwa, naona mbele. Siangalia hapa chini, naangalia mbele. Aliye na macho ya rohoni anaangalia mbele, aliyopewa uwezo wa kuona anaona mbele, anaona mbali. Haleluya, haleluya. Balaamu akamwambia, akasema wakati anatabiri, akasema ninaona, ninaona, lakini si sasa. Ninaona si sasa. Namuona Masihi, naiona nyota inatoka mashariki, ila ninavyoiona hiyo nyota si sasa itatokea, naiona mbali. Haleluya, haleluya. Balaamu anaanza kumwona Yesu mapema kabisa, anasema namuona Yesu. Haleluya, namuona Yesu sasa, namuona hapa, lakini hatatokea leo, hatatokea kesho, ila namuona atakwenda kutokea miaka mingi ijayo. Namuona sasa, lakini atatokea baadaye. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Kinachotuhamisha ni macho yetu ya nyama, ndiyo yanayotudanganya. Changamoto tunazozipitia ndizo ambazo shetani anatumia, anafumba macho yetu, tunapoteza uwezo wa kuona, tunapoteza kuona mafanikio yaliyoko mbele, tunapoteza kuona uwezo ulioko mbele, tunapoteza. Mtu aliyefumbuliwa macho yake ya roho anaiona hatima yake bora, anaiona, anamuona mume wake. Haleluya! Haijalishi miaka inaenda, anamuona. Sema leo hakuna mtu, hakuna kijana anayenijia, lakini namuona mume bora, namuona mbali mume bora atakayekuja kunioa. Ninamuona, ninaona, lakini si sasa. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Changamoto unazozipitia zisifanye ukapoteza uwezo wako wa kuona mbali. Hatima yako ni kubwa. Hatima yako ni kubwa. Mtu ambaye amefumbwa macho haoni hata hatima yake. Nataka nikwambie, kama ungefumbuliwa macho yako ya rohoni kama utakavyofumbuliwa leo, Utakapoiona, utaiona hatima yako iliyoko mbele, utaiona. Sasa hivi hautajali unapita kwenye mazingira gani, unajua kuna hatima ninaiona. Haijalishi muda utakwenda, haijalishi miaka imekwenda tangu nimekuwa naona, sijaona chochote, sijaona kitimia. Muda hauna mpaka, muda hauwezi kumzuia Mungu kukufikisha kule ambako unaona. Haleluya! Changamoto hizi, hata kama umefanikiwa, kuna mtu kwa sababu amefanikiwa, mafanikio kidogo aliyonayo yanamtoa kwenye uwezo wa kuona, anapoteza kuona, haoni tena hatima yake kubwa, haioni. Anaona hapa panatosha, nilipofanikiwa hapa, hapa panatosha, mafanikio haya yanatosha. Anapoteza focus yake. Nasema hata kama unahisi umefanikiwa sana, watu wanakushangaa, lazima macho yako ya rohoni yaendelee kuona kule mbali zaidi. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Hiki ni kitu cha kukulinda sana, cha kulinda. Usiangalie unachelewa, muda sio issue, muda sio issue. Tatizo linakuja unapopoteza kuona. Ndicho kitu ambacho mimi ninalinda sana, ninalinda, nalinda. Kama kuna vitu navilinda nisije nikavipoteza, ni kile nilichoanza kukiona miaka zaidi ya 10 iliyopita. Nilianza kuona, sijawahi kuacha kuona, naendelea kuona. Hakuna changamoto itakayonizuia nisione kile ambacho nimekiona miaka mingi iliyopita. Hakuna mafanikio yatakayonizubaisha nisione kile ambacho niliwahi kukiona hakipo. Naangalia, nazidi kuangalia, naona. Miaka naenda, muda unakwenda, lakini sipotezi uwezo wangu wa kuona. Ninaona ninakoelekea, na kwa sababu ninaona. Haleluya, haleluya! Na kwa sababu ninaona, kwa sababu ninaona, kwa sababu ninaona, kwa sababu ninaona, nitafika tu, nitafika tu, ninaona. Hakuna kitakachonizuia. Usizuiliwe kuona. Unaona nini? Mungu akamwambia, unaona nini Ibrahim? Ibrahim, unaona nini? Yeremia akaulizwa, unaona nini? Wewe unaona nini? Unaona nini? Unaona umaskini? Unaona kutokuolewa? Unaona nini? Unaona uduni? Unaona nini? Kitu gani unachokiona kwenye ulimwengu wa roho kwa macho yako ya ndani? Unaona nini? Unachokiona ndicho utakachokuja kukipokea. Sema amen. Macho yako ya rohoni yakifumbuliwa, huwezi kuogopa. Utaogopa, utaogopa, utaogopa mzee Amani, hautaogopa, hautaogopa, hautaogopa. Yeyote ambaye macho yake ya rohoni yaliendelea kuona, hakuogopa, hakubabaishwa na maneno ya watu, hakuogopa, hakuogopa, hakutishwa. Walipoambiwa wewe hautapona ugonjwa huu, hautapona, daktari kasema, hakuogopa maneno ya daktari, aliendelea kuona uzima. Mimi ni mzima, najua ugonjwa huu nitapona tu. Nimeambiwa ninakufa, sioni kufa, mimi naona uzima. Wewe unaona nini? Macho yako ya rohoni yanaona nini? Mbona unaogopa? Mbona umeutupa ule ujasiri wako? Mbona umekuwa mnyonge leo? Ni kwa sababu macho yako yamefumbwa.
Mtu aliyefumbuliwa macho yake ya rohoni anakuwa na uchaguzi sahihi. Hawezi kukosea kwenye kuchagua, hawezi kukosea kwenye kufanya maamuzi, hatakosea. Kwa nini? Anachokiamua, anachokichagua, amechagua kila ambacho amekiona kwa macho ya rohoni. Ana ujasiri wa kuamua, huwezi kumtisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Huwezi kumtisha. Anaona katika roho, anasema hiki ninachokiamua, hiki ninachokifanya, siko na bahatisha, siko na bahatisha, hatishiki. Hata kama dunia yote itakuwa mbali na wewe, itasema hapana, wewe unachoangalia, unaangalia kile ambacho macho yako ya rohoni yanaona. Unaona kile Mungu anachokiona. Mungu anaona hatima yako. Mungu anaona mafanikio yako. Leo watu wanakuambia usifanye hivyo, ukifanya hivyo, hiyo biashara usifanye, hiyo kazi usifanye, huyo mwanamke mwache. Na leo watu wanakosea kwenye maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu hawana uwezo wa kuona mbali. Unayemkataa leo, unayemkataa leo, unayemwona hafai leo, Mungu angekufumbua macho yako, huyo unayemwona sasa hivi unamwona hana kitu, angekufumbua macho yako, ungeona hatima yake, ungeona mwisho wake. Leo ni mtu duni, leo ni kijana maskini, leo ni binti wa kawaida. Unasema huyu binti huyu sio saizi yangu, natafuta yule aliye bora. Nataka nikwambie, macho ya rohoni yakiona hicho, huyo unayemdharau leo, ungepewa kumwona baadaye, usingethubutu kuona huyu afai. Na ndio shida ambayo inapata mabinti wengi. Hii ndio shida inayopata vijana wengi. Vijana wengi wamepoteza, hawana uwezo wa kuona katika roho. Vijana wengi wanachagua wake, wanachagua wenzi. Mabinti wengi wanapomchagua mume kutaka kumwoa, wanaangalia sasa, hawaoni mbali. Macho ya nyama, macho ya nyama yatakuonyesha kijana mtanashati, kijana amefunga mkanda nje, yatakuonyesha kijana na hela, yatakuonyesha kijana na huduma. Utakuonyesha, unamwona anavyohubiri, unamwona anavyoimba, huyo ndiye anafaa kuwa mume wako, huyo ndiye anafaa kuwa mke wako. Macho ya nyama yanakuonyesha hivyo. Lakini huyu ambao macho ya nyama yanakudanganya, yanakuambia huyu ndiye, macho ya rohoni yangefunguliwa, ungefumbuliwa. Huyu ambaye unamwona anaimba kama malaika leo, ungepewa kumwona, usingemwona huyu anafaa kuwa mume wako ama mke wako. Macho ya nyama yanatudanganya wengi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mke au mume, mke au mume sio huyo unayemwona. Sio kija kunichumbia ninamkataa. Ameokoka. Sema niombee. Kila kijana akija, miaka naenda, anasema huyu si.
Huyu si. Anachoangalia anamwona sasa, hamuoni mbali. Sasa ni maskini, sasa ni tajiri, sasa ni binti mrembo, binti anang'aa, binti anapendeza, binti yuko hivi, nasema ni twiga, ni twiga sasa. Lakini ungepewa macho ya rohoni kuona, sio twiga. Twiga ni huyu wa sasa hivi unayemwona huko, sio twiga. Ni dada mmoja mbaya sana, atakutesa ukome. Bwana asifiwe. Naongea na vijana hapa, mama naongeaga na ninyi, naongea na mabinti hapa. Mungu akufumbue macho yako ya rohoni uone. Huyo unayemwona hafai, huyo unayemwona hafai, unasema ni mrembo, natakwa na wengi. Unasema vijana wa kukutaka ni wengi, lakini mume wa kukuoa wewe ni huyo ambaye unasema huyo sio. Bwana tusaidie. Haleluya. Lazima utafute maamuzi unayoyafanya yawe ni maamuzi ambayo yanatokana na uwezo wako wa kuona. Umeomba, umeona, utafanya maamuzi yaliyo sahihi. Naongea na vijana, tuko hapa. Kijana, mke wako sio huyo unayemwona kanenepa nene, sio huyo. Huyo ni wa wengine. Huyo ambao wakati mwingine unasikia moyo unakuambia huyu ndiye, unasikia ndani kwamba huyu ndiye, lakini unasema huyu sio mnene, lakini huyu sio mrembo. Urembo wanasema uzuri, kila mtu ni mzuri. Urembo mtu anautafuta. Tuko pamoja? Haleluya. Ukitaka mke wako aje kuwa unamtaka mnene, hata kama ni kembamba leo kama ufagio, hakunaga mwembamba. Wala vijana wameweka sifa, asa mimi lazima awe ni kijana, ni binti lazima awe English figure, umbo namba 8, kajazia akitembea mpaka dunia anasema kuna mtu kapita hapa. Mke anatengenezwa. Bwana asifiwe. Hakuna Mungu hajawahi kuumbaga mwanamke mbaya. Hajawahi. Haleluya. Hajawahi kuumba mwanaume mbaya, hayupo. Unayemwona huyu ni mimi sitakagi ni ndefu kama ngongoti. Mimi sitakagi mfupi, huyo mfupi mimi atanipeleka wapi? Hata nikiwa natangaza uchumba hapa watu watakuwa wanasema wewe ukakosea. Ufupi, urefu, unene katika maisha ya ndoa hivyo havina kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukaoa mwanamke linene kwa sababu tu macho amekwambia oa linene. Huo unene unauona huo, hata akaendelea kuwa mnene hivyo hivyo. Akianza kukusumbua huo unene hautauona kuwa ni kitu. Unajua kuona mtu anasema hivi, huyu jamaa hivi kamwachaje yule mwanamke?
Mbona ni mzuri, mbona ni mrembo, amemwachaje? Kamwacha kwa sababu ule uzuri kama ni wembamba, si umbo kama English figure, ni wewe ndio unaona, lakini ndani ni kadada kamoja kakali pilipili. Mwanamke ni pilipili, pilipili kabisa, pilipili zinahitaji ile pilipili kichaa. Huo weupe hautajivunia weupe wakati mwanamke ni pilipili kichaa. Utajivunia weupe? Bwana asifiwe. Simaanishi weupe, ninachozungumza kwamba macho ya ndani. Haleluya. Macho ya rohoni yakiona, hata kama mwanamke ni mweupe, utaona. Sio macho ya nyama. Sasa macho ya rohoni basi yanakuonyesha tu eti yule ambayo unaona tu ovyo ovyo ndio, hapana. Macho ya rohoni yanakuonyesha pengine kama ni bora, na kuonyesha pambali kwamba huyu ni sasa hivi tu, huyu ni maisha tu anaoishi ndio namuona yuko hivi. Kuna binti moja namuonyesha kama mama mchungaji. Naomba sasa ukimwona hapa hivi binti mbona kama kachoka choka. Lakini nikionaga picha zake naona kumbe binti waga ni mrembo kabisa. Kumbe ni maisha. Bwana asifiwe. Maisha tu. Leo namuona kongoloka kaovyo ovyo, leo kakitembea su kama anatembea kama anaenda mbele kama huwezi kujua huyu anaenda mbele. Mtu kama hana kitu kabiti ka ovyo ovyo, yani kanavaga nguo hizo hizo, kubadilisha ni yebo hii, yeye abadilisha rangi tu ya yebo. Sasa mimi siwezi kumuoa huyu yebo hizi kila siku akivaa njano, Jumapili anavaa za Simba. Huyu hata eti nasikia moyo ndio ni moyo huyu, sio Mungu huyu. Unamkataa. Kumbe huyo bado nasema hivi hivi aliyemchagua huyu mpaka leo anatangaza uchumba na muoa. Mimi nilikuwa wapi? Mbona sikumuona? Matunzo. Bwana asifiwe. Mke ni matunzo, mume ni matunzo. Ukimtunza akakaa vizuri, anakula vizuri na muandalie chakula kizuri, huyo mume hata kama unataka sijui umbo gani, sijui anahitaji ma six nini? Six pack. Atakuwa six pack tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akupe macho, akufungue macho yako ya ndani. Macho yako ya ndani yakifunguliwa, hutakosea kufanya maamuzi. Macho yako ya ndani yakifunguliwa, hautaogopa chochote. Mwisho, macho yako ya ndani yakifunguliwa, utajua, utaona uthamani wa mtu. Kuna mtu umefumbwa macho yake, huwezi kuona thamani yake. Utakapopita umekaa na huyu umekaa naye, unamwona tu wa kawaida tu. Au Chimala umekaa na huyu, naona pita ni wa kawaida, akapita kama mbona kanaganaga hela. Lakini Chimala, macho yako ya rohoni yangefunguliwa, huyu Pita ungeona uthamani wake. Kwa nini watu tunadharauliana leo? Kwa nini unamdharau mtu ambaye anaweza akakusaidia? Ni kwa sababu macho yako ya rohoni yamefumbwa, hayaoni. Biblia inasema watu wa Emau wakiwa wanatembea, Yesu akajiunga kwenye msafara. Alipojiunga kwenye msafara, wale watu wa Emau wanapiga story. Wanasema, wanapiga story. Yesu kumbe akajiunga kwenye msafara. Wako wanaongea Yesu, wanasimulia habari za Yesu. Afu Yesu amekuja kwa amejiunga, anamuona yupo, wakampuuza tu.
Wakampuuza tu. Yesu anawasikiliza, kumbe wanaongea habari za kwake mwenyewe. Akawauliza, nyinyi mnaongea habari za nani? Wale jamaa kwa sababu hawajamjua Yesu, macho yako ya nje, macho ya nje wanamwona ni jamaa tu wa kawaida. Tunajua Yesu alifanyika kuwa maskini ili kwa umaskini wake si tupate kuwa matajiri. Kwa muonekano wa Yesu haukuwa muonekano wa mtu bora, alionekana mtu wa kawaida, mtu maskini, amevaa makurubasi. Mnasema habari za nani? Yesu anawauliza. Wakamfokea. Hivi nani mgeni kwenye nchi? Hujui habari zilizotokea kwamba kuna jamaa mmoja hapa alikuwa ni hodari wa kutenda na kuongea, haujui habari za nani? Wakaanza kumsimulia. Kwani wanamfokea Yesu, wanatembea na Yesu, wala kumjali Yesu. Unajua mtu kama anakupuuza, hata kama ukifika, kama anaongea, aweza akasema hebu nipumzike kidogo kuongea, kuna mtu amekuja hapa ili tusalimiane naye kwanza, alafu tuendelee na maongezi. Yaani ukiingia kwenye kampa unakuta watu wanapiga story, ukiingia ni kama hakuna mtu mwingine aliyeingia, wanaendelea na story zao tu. Amekupuuza. Akiingia mtu anayemheshimu, kaingia mtu muonekano wake kama mzee wangu mzee Amani hapa, akiingia watu walikuwa wanapiga story, watu wote wananyamaza kimya, wanajua kuna mtu kaingia hapa. Ndivyo walivyomdharau Yesu. Hawakuona, hawakujua aliyeambatana naye alikuwa ni Yesu. Unamdharau huyo kwa sababu macho yako ya ndani hujamuona. Huyo binti unayemdharau leo, unamwona ni binti wa kawaida, unamwona ni kijana wa kawaida, huwezi kumsalimia, huwezi kuwa na muda naye, unamuona wa kawaida, lakini macho yako ya ndani ungepewa kumuona, ungeona uthamani wa huyo. Ungeona. Kuna watu wanakumbuka, anasema niliyemkataa kipindi kile, kama Wayahudi wanasema tuliyemuua kumbe alikuwa ndiye. Wanamkataa Masihi, wanamuua Yesu, baadaye Masihi hajatokea, wanasema kumbe tuliyemkataa, tuliyemuua alikuwa ndiye. Macho yao yalifumbwa. Macho yako yakifumbwa, utakaa na mtu ndani. Unamwona huyu ni binti tu wa kazi, unamwona huyu ni houseboy tu, unamwona ni kijana tu asiyekuwa na kazi. Unashindwa kumtumia kwa sababu hujamuona kwamba huyu anaweza akakutoa mahali ulipo. Huyo huyo maskini, huyo huyo unamwona hana kitu, hizo kazi unazomfanyisha sio. Bwana asifiwe. Haleluya. Ana kitu ndani. Kama ungegundua kitu alicho nacho, ungesema huyu hapaswi kuwa anaosha vyombo hapa. Huyu nikimtumia huyu naweza nikafika mbali. Uthamani wa mtu. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Unaweza na mtu kwenye kanisa, kanisani kama hivi, una mtu yupo tu. Mchungaji, usipokuwa na macho ya rohoni, huyo mtu ambaye Mungu amemleta ili atumike, kwa sababu macho yako ya rohoni hayaoni. Unaona ni mtu wa kawaida tu, kumbe ana kitu ndani yake. Ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Ni nani aliye kipofu? Leo kuna watu hapa nafasi ya kufanya kazi ya Mungu kwa sababu watumishi wa Mungu ni vipofu. Unamkataa mtu ambaye alipaswa kuwa ndiye huyo. Unamkataa. Unasema huyu sio. Unasema huyu sio, unamchambua, unamwacha. Lakini huyo ukipewa macho ya rohoni utaona uthamani wa huyo uliye naye.
Huyo mume unayemwona si bora leo, huyo mke unayemwona si bora leo, ukipewa macho ya rohoni hutatamani kumtesa. Utajua hatima yangu mimi, hatima yangu inatokana na huyu. Najua sasa yuko hivi, lakini baadaye namuona nitatokea hapa. Mungu akupe, akufungue macho yako ya rohoni, upate kuona, ufanye maamuzi yaliyo sahihi, ufanye uchaguzi ulio sahihi, na usiogopeshwe na chochote kile. Sema amen kwa jina la Yesu. Simama mahali ulipo, praise team, tuje tuabudu. Omba, Bwana nifumbue macho yangu. Bwana nipe kuona, nipe kuona. Kataa kuwa kipofu. Usipoona katika roho hutaziona fursa. Utachagua kwa macho ya nyama, kwa sababu macho yako yamefungwa. Kila mmoja ataimba kwa tutaabudu katika roho, na kila mmoja atamwambia Bwana nifungue macho yangu. Inawezekana huyu ninayemdharau, huyu ninayemkataa leo, macho yangu yakifunguliwa, huyu ndiye mume wangu, huyu ndiye mke wangu, huyu ndiye atakayenifaa.
Yes.
Riba bosh. Yote tuabudu kwa ufupi, alafu tuende mbele za Mungu. Kila mmoja aombe, mwambie Bwana ni haki yako macho yako yapate kuona. Gundua macho huoni katika roho, mwambie Bwana nataka kuona, na Mungu atakufungua macho yako ya rohoni. Utaanza kuona maono, utaanza kuona mabaya atakuja, ajali zilizotegwa utaanza kuziona, utaanza kuona walio wema utawaona, utamwona Mungu akija kwako, utamwona macho yako ya rohoni yakifunguliwa.
Yes.
Twende tuabudu praise, na kila mmoja aabudu katika roho.
Yes. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu, ishara ya kumheshimu Mungu. Nataka kupungua, Mungu aongezeke ndani yako. Akiongezeka utaona mambo ambayo katika mwili ulikuwa unaona vingine. Nataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue. Shataka yana basita. Wewe uongezeke. La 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 shate. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Paza sauti yako, paza sauti yako, wewe uongezeke.
wewe uongezeke.
Fahamu zangu zipungue, wewe uongezeke Bwana, mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Oh, wewe uongezeke.
wewe uongezeke.
Nyanyua mikono yako juu tena. Sema mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe uongezeke.
wewe uongezeke.
Mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Aya, shataka. Wewe uongezeke.
wewe uongezeke.
Mara ya mwisho tena sema mimi nipungue,
Ay, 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 ay. Wewe uinuliwe. Nisione kwa macho yangu, bali Bwana nione kama wewe. Wewe uongezeke. Ay, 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 ay. Yani mimi na fahamu zangu na akili zangu, Baba nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue. Baba, Baba, Baba. Mimi nipungue, mimi nipungue, aretika wewe, wewe, yule kama alivyo unipungue Baba, mimi nipungue, nipungue kama mtumishi wa Gehazi ambaye hakuona tena katika mwili, kurudi katika roho. Baba, nataka kuona wewe. Ni lazima nipungue, ni lazima nipungue. Baba, nipungue, wewe uongezeke. Sasa wewe, mimi nipungue, mimi nipungue, mimi nipungue. Pungua kwenye maisha yako. Rede saka neema ya kufikia.
Mbele za Bwana sasa, ukiwa umefunika macho yako, anza kuomba. Mwambie Bwana, nipe kuona. Mwambie Bwana, nifungue macho yangu ya rohoni. Ukiwa umefunga macho yako ya nje, mwambie Bwana, nipe kuona. Rejesha uoni wangu e Bwana, nipe kuona e Bwana, nipe kuona maono. Fungua macho yangu ya ndani, fungua macho yangu ya rohoni. Kila mmoja omba funguliwe, kila mmoja omba funguliwe, kila mmoja omba kuona katika roho, omba kuona vitu ambavyo vipo katika ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana, nipe kuona, mwambie Bwana, nipe kuona, mwambie Bwana, nipe kuona. Macho ya nyama yananidanganya, macho ya nyama yananipoteza. Ee Bwana, fungua macho yangu, ee Bwana, fungua macho yangu. Omba funguliwe, omba funguliwe, omba funguliwe, omba funguliwe. Macho yako rohoni Bwana yafungue, macho yako rohoni yapewe nuru, macho yako rohoni yapewe nuru, upate kuona, upate kuona mambo ya rohoni, upate kuona utukufu mwingi ulio kwa Kristo Yesu. Mwambie Bwana, nipe kuona, mwambie Bwana, nipe kuona, mwambie Bwana, sijaona, Bwana sijaona, nifungue Bwana, nifungue Bwana, Bwana afungue watoto wako hawa, fungua macho yao ya rohoni, wape kuona e Bwana, wape kuona e Bwana, wape kuona e Bwana. Mwingine mke wake hajamuona, mwingine mke wake hajamuona, pe kuona Bwana, pe kuona Bwana. Akiona Bwana, macho rohoni akiona, atajua uthamani wa huyu aliye naye, atajua uthamani wa mume aliye naye, atajua uthamani wa mke aliye naye, atajua uthamani wa huyu aliye naye. Bwana afungue, Bwana afungue, Bwana afungue, Bwana afungue. Wasikosee Bwana katika kuamua, wasikosee Bwana katika kuchagua. Wafungue mabinti, wafungue vijana. Kuna wengine Bwana aliyemkataa alikuwa ni mume wake, aliyemkataa alikuwa ni mke wake, lakini Bwana aliangalia kwa macho ya nyama, aliangalia anavyovaa, aliangalia anavyoongea, aliangalia kwa nje. E Bwana, e Bwana, wafungue leo, wafungue mabinti, wafungue vijana, wafungue kina mama, wafungue Bwana, wafungue Bwana, fungua macho yao, macho ya rohoni Bwana yafungue, wasione fursa. Bwana afungue, wasione fursa. E Bwana.
Sababu tumepoteza uwezo wa kuona, tumepoteza uwezo wa kuona. E Bwana, tufungue macho yetu ya ndani, macho yetu ya rohoni yatiwe nuru, tuone mbali, tuone hatima. Yuko binti hapa amekata tamaa, lakini hajaiona hatima yake kubwa. Yuko mama yuko hapa amejidharau, hajaiona hatima yake. Laiti kama angeiona hatima yake, asingejidharau leo, asingejidharau leo, asingeenda popote, asingefanya maamuzi ya ovyo. E Bwana, pekuona Bwana, pekuona Bwana, pekuona hatima yake, pekuona Bwana hatima ya watoto wake, hatima ya binti yake. Wape kuona, wape kuona, wape kuona. Bwana, mchana wa leo, mchana wa leo, yuko binti aone sasa. Mchana wa leo yuko mama aone kwa ajili ya kijana wake, yuko mama aone kwa ajili ya binti yake, yuko baba aone kwa ajili ya ndugu yake. E Bwana, mchana leo tumefumba macho yetu ya nyama, macho yetu ya ndani, ili ya kwamba apate kuona. E Bwana, wafumbue macho yao. E Bwana, wafumbue macho yao, fumbua macho yao, fumbua macho yao, fumbua macho yao, waone uthamani, waone uthamani wao walio naye, waone uthamani wao walio naye. E Bwana, wafungue macho, macho ya ndani, macho ya ndani, macho ya ndani. Ninaamuru sasa yafunguke sasa, giza liondoke kwenye macho ya rohoni ya watu hawa, giza liondoke, giza liondoke. Ona, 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 ona katika roho, ona katika roho, muone mume wako alivyo bora, muone mke wako alivyo bora. Usimwangalie sasa, muone toka mbali. Ona, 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 macho yako yatiwe nuru, macho yako yatiwe nuru, uone thamani, thamani ya wokovu, thamani ya imani ulionayo, thamani ya kanisa. Ona, ona, macho yako yaone, macho yako yaone, macho yako yaone, yaone maadui zako, yaone maadui zako, mipango unayoipanga, macho yako yaone, yamuone mume wako, yamuone mke wako, yaone sasa, yaone hatima yako, yaione hatima yako, yaione hatima yako. Ribabosh, ribabosh, ribabosh. Ulikuwa unaona uwezo wa kuona umepotea, uwezo wa kuona umepotea, uwezo kuona wachawi. Ulikuwa unaona wachawi zamani, ulikuwa unaona hasara zamani, leo uwezo umeondoka, leo uwezo umeondoka. Bwana kurejeshea leo, Bwana kurejeshea leo uwezo wa kuona. Ilo giza liondoke, huo upofu uondoke, huo upofu uondoke kwenye macho yako, macho yako ya ndani, upofu uondoke. Ribabosh riko ramasaka. Hata kama mume wako anakutesa leo, hata kama mume wako anamwona ni mbaya, ukipewa macho rohoni utaona ubora wake, utamheshimu. Ungejua mume wako ni wa thamani, usingemdharau. Ungemwona ndugu yule naye, usingemdharau huyo unayekaa naye. Ukipewa macho rohoni utajua ni wa thamani, utajua ni wa thamani, usingemdharau huyo unayemdharau. Ukipewa macho rohoni hujajua mbele yake, hujajua toka mbali. Rabo ramasaka, ninafungua macho yako leo, ninafungua macho yako leo, nafunga macho yako leo. Ona sasa, ona sasa, ona mbali, ona ndani, ona ndani, ona ndani, ona ndani, ona ndani, ona ndani, ona ndani. Usione nje, usione nje, usione huduma. Ona ndani, ona ndani, ona ndani. Ribabos. Utamwona malaika anakuja mbele yako, utamwona malaika, utamwona aliyevaa mavazi meupe, Saka. Kuna destiny helper, kuna destiny helper, kuna mtu anakuja kwako anayekupeleka kwenye hatima yako, anayekupeleka kwenye hatima yako. Kuna mke anakuja kwako anayekupeleka kwenye hatima yako. Macho ya nyama, macho ya nyama yasikudanganye, macho ya nje yasikudanganye. Unaona nini?
Kuona, narudisha kusikia, narudisha kuona, narudisha kusikia, utasikia tena. Ribabobo, Ramasaka, Ribabosh, nayafungua macho yako, macho ya ndani nayafungua, pewa kuona, pewa kusikia. Nayafungua macho yako ya ndani, masikio yako ya ndani nayafungua, pewa kuona tena, pewa kusikia tena. Nayafungua macho yako ya ndani, pewa kuona tena, pewa kusikia tena. Uone, uone ila za adui, utaziona wokovu wa Bwana, utauona. Pewa kuona, pewa kuona, ona tena, ona tena, ona tena, ona tena, sikia tena. Macho yako ya ndani yanafunguliwa, yanafunguliwa, yanafunguliwa. Giza linaondoka, giza linaondoka, unarejeshewa kipawa cha kuona, neema ya kusikia unarejeshewa. Sikia tena, ona tena, sikia tena, ona tena, sikia tena, ona tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikia tena, ona tena, sikia tena, ona tena. Ribabush, ribabush, macho yako ninayafungua, macho ya rohoni yaione hatima yako. Hatima yako ni kubwa. Nayafungua macho yako, narejesha ulichopoteza kuona, nakirejesha tena, ukaone hatima yako, ukaone hatima yako ilivyo bora katika jina la Yesu Kristo. Umepewa kuona, umepewa kusikia, na kurejeshea tena, na kurejeshea tena, ukaone tena, ukasikie tena, ukaone tena, ukasikie tena, ukaone tena, ukasikie tena, ukaone tena, ukasikie tena. Narejesha kuona, narejesha kusikia, narejesha kusikia, ukamsikia Mungu, ukasikia mashetani yanayopanga mipango kwa ajili yako, ukaone maono tena katika jina la Yesu. Na kurejeshea kuona, na kurejeshea kusikia, ukasikia tena, ukaone tena. Jina la Yesu, pokea kuona tena, pokea kusikia tena, pokea kuona tena, pokea kusikia tena, pokea kuona tena, pokea kusikia tena, katika jina la Yesu. Narejesha kuona, narejesha kusikia, narejesha kuona. Macho yako ya ndani yanaona tena, masikio yako ya ndani yanasikia tena. Narejesha na kurejeshea kuona, hautapotea, hautaanguka. Narejesha kuona, nafungua macho yako. Bwana mfungue macho yake ya ndani, Bwana fungua masikio yake ya ndani, apate kusikia, apate kuona. Pokea tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanakuonea, unashindwa kuona, unashindwa kuona, sasa utaona, sasa utaona. Macho yako ya ndani yatawaona maadui zako, yataona ubao uliopangwa, njama zinazopangwa. Hata sasa nayaona, nayaona majeshi, yanaona majeshi, nayaona majeshi yanayokuwa tumbo lako, nayaona majeshi, nayaona majeshi ya pepo wabaya, nayaona, nayangamiza, nayangamiza leo. Naliona joka, naliona joka, naliona joka, naliona joka, naliona joka, naliona joka, na wataona kwa jina la Yesu. Ewe joka, sasa naona, sasa naona, sasa naona, naliona joka, naliona joka linaondoka, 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 naliona joka linaondoka. Ona nawe, ona, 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 maadui zako utaona, utaona, utapambana nao. Pokea tena kwa jina la Yesu. Jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaachia neema ya kuona, neema ya kusikia. Pokea kuona, pokea kuona, utaona tena, utasikia tena, utaona tena, utasikia tena, utaona wazi wazi. Upewe kuona, upewe kuona, upewe kuona, upewe kuona, upewe kuona, upewe kusikia, upewe kuona, upewe kusikia.
Kusikia, upewe kuona, upewe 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 kusikia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Angalia huyo mtoto huyo katika jina la Yesu Kristo, hataona mashetani tena, hatateswa usiku tena, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaye watoto wako, una mtoto analia usiku, leta hapa mbele. Kama una mtoto analia usiku anawezeka, leta hapa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Maadui zako utaona, nayafungua macho yako yakaona maadui zako, yakaona mashetani, yakaona wokovu wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Macho yako yaone, macho yako yafunguliwe, masikio yako yaone, utaona waziwazi, utasikia waziwazi katika jina la Yesu. Utasikia waziwazi, utaona waziwazi, utasikia waziwazi, utaona waziwazi kwa jina la Yesu. Utasikia waziwazi, utaona waziwazi, utasikia waziwazi, utaona waziwazi katika jina la Yesu. Pokea kusikia, pokea kuona, pokea kusikia, pokea kuona, uone hatima yako. Nafungua macho yako ya rohoni, nafungua macho yako ya rohoni, nafungua macho yako ya rohoni, yapate kusikia tena, yapate kuona tena. Pewa kuona, pewa kusikia. Ribabosh, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu nakomesha kulia usiku, mashetani ambayo yanamjia mtoto huyu, maroho yote yanayomjia, hata naweweseka, hata analia usiku, kuanzia leo haitakuwa hivyo tena. Namfunika kwa damu ya Yesu Kristo, namfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Hata weweseka tena usiku, hata lia tena usiku, hataona mabaya tena, katika jina la Yesu Kristo. Yuko salama katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mtoto wake Salome aliyebeta anaona mabaya usiku, anaota ndoto mbaya usiku, ninafuta kuanzia leo. Hata weweseka usiku, hataona mabaya tena, ataona wokovu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo namfunika mtoto kwa damu ya Yesu. Kila roho zinazomtafuta na kumtisha na kumwogopesha katika jina la Yesu hazitamwogopesha tena. Namfunika kwa damu ya Yesu. Hataweweseka usiku tena, hatalia usiku tena, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo namfunika mtoto kwa damu ya Yesu. Kila maroho yanayomfuatilia, yanayomtisha, maroho ya ukoo yanayomwogopesha, kwa jina la Yesu Kristo hayatamfuatilia tena, hatahangaika tena, hatasikia akiitwa tena usiku, katika jina la Yesu Kristo. Amekuwa shwari katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo Macho ya nje yalete, njoo hapa mbele. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, namfunika mtoto kwa damu ya Yesu Kristo, namfunika kwa damu ya Yesu. Hatawezeka usiku, hatalialia usiku, katika jina la Yesu. Amen. Macho yako yanawasha, yalete hapa mbele kwa jina la Yesu Kristo, na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Hautatishwa usiku, hautaogopeshwa usiku, hautalialia usiku, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo, na kufunika kwa damu ya Yesu, na kufunika kwa damu ya Yesu. Naondoa shida hiyo, hautatishwa, hautawezeka katika jina la Yesu Kristo. Rikorama saka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, na kufunika kwa damu ya Yesu, na kufunika kwa damu ya Yesu. Hizo ndoto mbaya, hivyo vitisho ya maroho yanayokuja kwako usiku, au wachawi wanaokuja kwako, kwa jina la Yesu haitakuwa hivyo tena, katika haitakuwa hivyo tena, kwa jina la Yesu Kristo, na kufunika kwa damu ya Yesu. Hautatishwa, hautaogopeshwa tena, katika jina la Yesu Kristo. Nimesema kama una shida ya macho, macho yako yanawasha, macho yako yana shida, njoo tuondoe shida mara moja. Riba boshiriko rama saka. Baba Mtakatifu, Mungu utendaye mambo ya ajabu, mtoto wako huyu ana shida katika macho yake. Kwa jina la Yesu Kristo, maumivu ya macho, kuwasha kwa macho, uoni hafifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, e Bwana, shughulika na macho yake katika jina la Yesu. Nakomesha maumivu, nakomesha kuwasha katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu naondoa shida ya macho, presha ya macho ninaiondoa, mishipa mibovu ya macho naachia damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima wa macho yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu pokea uzima wa macho yako. Uone hafifu ninauondoa, presha ya macho ninaiondoa, shida ya mishipa inayosababisha macho kuuma, macho kuwasha, kwa jina la Yesu kuwa mzima katika jina la Yesu, amen. Katika jina la Yesu naachia uzima kwenye macho yako, naachia uzima kwenye macho yako. Naondoa muwasho wa macho, naondoa maumivu ya macho, naondoa shida kwenye macho yako, ninaiondoa maumivu ya mishipa, maumivu ya kichwa yanayosababisha na macho, na yaondoa leo uzima katika jina la Yesu. Macho yako sogea huku, sogea huku. Katika jina la Yesu Kristo, shida kwenye macho yako ninaiondoa hiyo shida kwenye macho yako, naiondoa. Naondoa mwasho wa macho, macho yanachoma, yanaogopa kuona mwanga. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, maumivu ya macho ninayaondoa, maumivu ya mishipa inayosababisha kiza cha kiume yaondoke leo. Shida ya macho yako ikome katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu Kristo, nakuponya macho yako, naachia uzima kwenye macho yako. Shida ya macho yako iondoke, ulemavu wa macho uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yaondoke, kuwasha uondoke, macho yako yapokee uzima katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo ninaachia damu ya Yesu Kristo kwenye Naachia macho yake, naachia damu ya Yesu Kristo kwenye macho yake. Naondoa maumivu ya macho yako sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu naondoa maumivu ya